Wenzangu ambao wamepanga kumng'atua spika walifika bunge saa 1:30, na katika hiyo kamati tunakuanga watu 13. Kwa upande wetu wale tunasema spika asiende nyumbani tuko watu watano na wao walikuwa watu wanane. So sisi tukifika by saa 3 walikuwa wamefika. Tulipoenda kwa mkutano wakasema ya kwamba hakuna mjadala wowote ambao watapitisha, watapiga kura waangushe mijadala yote ndiposa isiweze kufika kwa bunge, na walikuwa na vitisho. Tulikuwa mimi, Mheshimiwa Don, Mheshimiwa Katiti, Mheshimiwa Evelyn na later on tukikuja kumalizia tukajoiniwa na Mheshimiwa Kavyu. Na tukiwa pale wametu intimidate sana, akatuambia wataonana na sisi sababu wao ni wengi, sisi ni wachache. Na wakati spika aliingia tukaanza kufanya balloting, wakaamua kupiga kura, wakasema wataangusha miswada yote, hakuna mswada itakuja kwa bunge. Sababu gani? Sababu walikuwa wanajua spika akiweza kuenda kwa bunge ama tukikuwa na biashara ya bunge hakuna chochote nini mambo ambayo walikuwa wanafikiria ati wanasema ati ya kwamba ati inakuja kufanywa ati itafanywa. Kwanza nataka kutoa hili kwa mwananchi. Mambo ya kusema ya kwamba tulikuwa tumekuja kujadili kutoa gavana. Petition ambayo ilitumwa jana kwa bunge, hata sisi hatuhusiki nayo. Hatuhusiki nayo. Leo ndio ilikuwa siku ya kurudi bunge baada ya kukua kwa recess. So tulikuwa tunakuja kujadili mambo ya bunge, na hasa sisi tumeshasimama tukasema ya kwamba kwa sababu spika haendi na spika ashapewa mwelekeo na koti na mambo ambayo yako kotini hawajadiliwi, sisi hatukuwa hata tuna shughuli ya kuja kwa sababu tunajua koti ishasema. Tukiwa pale ndio wameanza vita, na nataka niseme hivi categorically, ambaye ameleta hii vita ni Mheshimiwa Lucky wa Matungulu ambaye ndio majority whip, sababu wakati ameona spika ametumia nguvu zake katika standing order number 1 ambayo inampatia mamlaka yote ya kuweka biashara katika bunge kupitia kwa committee House Business Committee, aliamuka na akakimbilia kuchukua karatasi ambayo ilikuwa imeweka hizo miswada zote, na wakati ameamuka akizuiliwa, ndio amechukua kiti akaamua kumpiga spika. Mimi nilikuwa nimekaa namba kutoka kwa spika, nilikuwa nimekaa namba 5, sababu spika alikuwa amekaa spika pande yake kuna Mheshimiwa Kavyu, kuna Mheshimiwa Lucky alikuwa amekaa wa pili, kuna Mheshimiwa Don wa tatu, mimi nilikuwa wa nne pale. So wakati Mheshimiwa Lucky ameamuka akitaka kupiga spika, ndio Mheshimiwa Kavyu na Mheshimiwa Don wameamuka wakataka kudefend speaker, na kwa bahati mzuri, kwa sababu Sergeant at Arms walikuwa pale ndani na kelele ilikuwa imezidi, spika akaweza kuponyoka akaenda kwa ofisi yake. Tukiwa pale ndio majority leader na Mheshimiwa Steve Waekalakala ambaye ni DS wetu na ambao walikuwa wamepinga biashara zote za bunge, wakachukua viti wakataka kunipiga, na kwa bahati mzuri tukajiweza kujirescue, tukajidefend na tukaweza kutoka nje sisi wote. Kwa hivyo nataka niseme ili ambalo anasema ati mambo ya mawe ati ilienda, hata Mheshimiwa Ndawa ambaye ni minority leader alianza kulalamika wakati aliambiwa afanywe search ya bunduki, kwa sababu tunajua he is a licensed firearm holder. Kwa hivyo wakati aliambiwa afanywe search akaanza kulalamika kusema ati oh, anakuwa harassed, na hiyo ni procedure ya bunge na inajulikana wakati wowote bunge kuna mambo kama haya, lazima security ikuwe tight, kwa sababu huwezi jua adui yako anafanya nini. Kwa hivyo hayo mambo ambayo wanasema ati oh, ati mheshimiwa ati nimeingia kwa ofisi ya spika, hakuna mahali unaweza pata mawe itatoka wapi.